Tumeendelea kuchukua hatua thabiti za kuhakikisha kwamba haturuhusu ugonjwa huu kuingia kwa WATANZANIA, kwa sababu tukiingiza ugonjwa huu huko ndani unaweza kuleta taharuki kubwa. Lakini muhimu zaidi, tunaendelea vizuri na msaada ambao mmetuletea leo, kwa kweli kutoka moyoni kwangu na kwa namna ninavyomfahamu rais wetu ambavyo anawiwa katika kutambua mchango wa Tanzania katika kudhibiti maambukizi haya, nitamke kwamba tunawashukuru sana kwa mchango wenu, na kwa kweli tunaendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu awaongezee pale mlipotoa, muendelee tena kuwa na moyo wa aina hii, muweze kutoa kwa ajili ya kuwanusuru WATANZANIA, kujinusuru sisi sote, ili tusiendelee kuwa na maambukizi haya. Huu ni msaada wa dharura hii, kwa lugha ya kigeni wanasema charity, ambayo kila mmoja anaruhusiwa kuona pale anapowanaguswa kwamba anaweza akafanya hili ili kumnusuru huyu. Unapolenga kumnusuru mtu mmoja, wawili, watatu, ni mchango mkubwa sana kwa serikali yetu. Na mimi nataka niwahakikishie, nitafikisha ujumbe wenu na orodha zenu na aina ya michango yenu kwa kiongozi wa nchi ambaye kwa kweli wakati wote akilala, akiamka, anapofanya kazi, anawaza namna ya kushirikiana na WATANZANIA katika kudhibiti ugonjwa huu hatari ambao unasumbua mataifa yenye uwezo mkubwa, na sisi Tanzania hapa umekuja. Kwa hiyo niseme mchango wenu tumeuthamini sana. Mchango wenu tutaendelea kuutamka kama mfano wa Tanzania ambao wamekubali kuona kwamba Tanzania ugonjwa huu hauzagai, na kwa kweli inawezekana.